Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la kwanza, tungependa kudhihirisha furaha yetu kwa sababu katika kipindi kilichopita twaona kimetofautiana na kipindi hiki cha leo. Katika kipindi kilichopita tulikuja tukawaona vijana ni wachache, vifaa ni vichache, walimu pia kuwafundisha nyinyi ni wachache. Lakini leo alhamdulillah twaona vijana mumeongezeka, vifaa pia natarajia kuwa zimeongezeka, na walimu kama tunavyoona nyuma yetu twaona wameongezeka. Matarajio yetu insha Allah ni kuwa mara nyingine tukifika hapa insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie watoto muongezeke zaidi, walimu waongezeke zaidi, na pia vifaa viongezeke zaidi ili tuweze kuboresha kiwanda chetu kama hiki. Labda tutarajia inshallah wiki itakayokuja tukija tutaambiwa mumehama hapa, mko katika holi lenu maalumu la kuweza kufanya practice zenu kama hizi inshallah. Kwa hivyo babu, uwanja ni wako inshallah.
Moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo kwangu mimi ni furaha isokuwa na kifani kuja kuwaona vijana. Vijana kama nyinyi ambao mmejitolea bila ya kulazimishwa na mtu yoyote kuja katika matayarisho ya kujitayarisha kimwili, ambapo leo niko hapa kuja kuwafafanulia hii ndio jambo ambalo nyinyi mwalifanya ni jambo aina gani, lina umuhimu gani katika maisha yako. Waweza ukaona vaja hapa, vaja ukiteza wewe, ni matezo tu, you are spending time, wewe uwe fit, wewe uwe wajitosheleza kiafya, lakini ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo kuchunga wakati, mimi nimepata moyo hali ya juu kabisa, manake nimeinukia kimazoezi na mpaka leo kama nilijua hali ni hii, ningekuja kitu chepesi kabisa, ningekuja na skipping rope yangu hapa.
Takbir.
Ukaona, kwa kuwa nilianza kama nyinyi hivi mpaka sasa na maintain exercise na rollers na springs na kila kitu. Wale wanijuao wananijua nyumbani. Kwa hivyo vile utaanza sasa hivi, basi una reserve energy katika mwili wako. Uje ukija ukifika umri kama wangu mimi, unakuwa wewe you are still physically fit. Kwa hivyo leo hapa mimi mmekuja wachambulia kitu gani ambacho nyinyi mwafanya na kina umuhimu gani na kina faida gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikianzia ili mujue faida ambayo mimi mmekuja nayo, ujijue wewe ni nani mwanzo. Wewe umegawanyika mara mbili. You are a human being. Wewe ni nani? Kwa pamoja, sauti moja.
Human being.
Human being. Haya, sasa tunataka kuichambua human ina kitu gani na being ina kitu gani. Human ina mambo matatu. Ukiambiwa wewe ni human, wewe ni binadamu, ina mambo matatu. Jambo la kwanza ni hili ambalo nyinyi mwalifanya sasa, ni physical. La pili ni mental, la tatu ni social.
Haya mambo matatu nyinyi tayari mshalitanguliza hili la kwanza, ambazo ni physical. You have to be physically fit wewe kuoperate. Kama huko physically fit, mambo yako mengi yatazorota. Hatuichambue sasa. To be physically kuna benefit gani? Leo nimekuja na bahasha hapa ambayo ina benefit za exercise. Hii no, ina 16 benefit za exercise. Ujue ukifanya mazoezi wewe una tiba gani ambayo unajipa. Kila mmoja ataondoka na peji yake hapa. Katika faida ambayo unafanya kwenye mazoezi ni kuwa increases circulation, damu yako inatembea vizuri. Ni benefit 15, lakini nitataja zile core kabisa. Mentally unakuwa sharp wewe. Wewe unakuwa na determination, ukitaka fanya kitu chochote you are physically fit, unainuka, hakuna mwili kunyongeka. Kitu chochote ambacho unataka kukifanya physically wewe unakifanya. Mind yako inakuwa sharp, digestion yako inakuwa nzuri, poise yako wewe ukisimama husimami kama mtu goigoi, unasimama mtu akikuona kwambia yes, anjenga huyu.
Takbir!
Kwa hivyo ziko hapa 15. Nikisema nitachambua moja moja, naona jua linakutwa hivi sasa. Kwa hivyo kila mmoja atachukua moja hizi katika hizi benefit, ajue anajifanyia hisani gani. Mimi nashuka hapa chini, malaika yangu amesisimka mimi nilipoona you are so determined. Vijana vile ambavyo si twazungumzwa sivyo kabisa kabisa. Old Town tuna hivi, sijui wakula unga, sijui nashuka hapa chini, watoto wadogo kama hawa wote they are determined, they want to make a change, na inaanzia kwa mwili wako mwanzo. Wewe utakuwa kuumwa ovyo ovyo, huumwi ikiwa wewe uko physically fit. Wewe yuko determined, ukiambiwa jambo wanataka kulitekeleza, wewe si mtu goigoi, circulation inatembea, kila kitu chako kinatembea. Kwa hivyo sitaendelea kutaja manufaa ya exercise kwa sababu ya wakati, nitawaachia hizi, kila mmoja ende akasome. La pili ni mental. Utakapokuwa wewe damu ina circulate, kila kitu chako cha operate, unakuwa mentally, unakuwa very sharp. Kile kitu ambacho wewe wataka kukisoma au wataka kukijua unakuwa hakikusumbui, manake circulation, damu, kila kitu chako mentally unakuwa very okay. Ukikusanya hayo mawili alafu unaingia socially, wewe emotions zako si mtu wa kwa hasira hasira saa yote, kwa sababu damu inatembea vizuri. Wewe utakuta watu wazima wanapelekwa hospitali. Mishampeleka mtu grandmother wangu miaka 68, anaambiwa daktari anamwambia you have to do exercise. Huyu anaambia huyu lazima afanye mazoezi huyu. Circulation is poor, poor kabisa. Kwa hivyo ikiwa mtu wa miaka 68 mpaka 70 daktari amwambia you have to do exercise, lazima ufanye exercise according to your age, umuhimu wake. Na sasa mumeanza mapema namna hii, mtakuja mutaona mna reserve hali ya juu, reserve gani ambayo mko nayo katika maisha yenu, mtakuja iko stored, mtakuja itumia baadaye. Kwa hivyo ukiwa wewe physically uko fit, mentally uko fit, socially lazima wewe Tangamano lako na watu litakuwa zuri tu. Sasa tushataja human, mambo yake ni matatu. Sasa tunataja being, human being. Sasa tuitaja being, tuichambue ni nini being. Mwenyezi Mungu aliwaita malaika, tuitaja being sasa. Akaambia mimi nitakaumba kiumbe, kiumbe huyu mtukufu sana, mimi nitamtengeza kwa udongo, nitamfinyika kwa udongo, baadaye nikisha mtia sura, nikisha moldi, mimi nitavivia pumzi zangu kwa huyu kiumbe huyu. Baada ya kuvivia pumzi zangu, nyinyi malaika pay respect bo kwa huyu kiumbe mtukufu sana mimi niliomuumba. Mwenyezi Mungu hakuambia malaika fa idha sawaituhu faqa'u lahu sajidin, hakuambia malaika mimi nikishamtengeza nyinyi malaika pay respect kwa huyu kiumbe. Hakuambia hivyo malaika, aliwaambia mimi nikishavivia pumzi zangu, nyinyi ndio nyinyi malaika bo kwa huyu kiumbe mtukufu kabisa. Hapa ina maana gani? Binadamu, wa alaikum salam, binadamu atakapoushughulikia mwili wake peke yake, akawa yeye hino bingi roho ambayo chakula chake chatoka mbinguni, akaipuuza hino bingi, huu binadamu anakuwa na matatizo sana. Nguvu ambazo utakuwa nazo wewe, kwa sababu being roho, pumzi zake Mwenyezi Mungu, wewe ni kitu ambacho una pumzi za Mungu ndani ya mwili wako. Ukipuuza hilo, matokeo yake ni nini? Kumtukana mzee wako si kazi, swala yako kukupita wewe si kazi, wewe mkubwa wako kumheshimu si kazi. Unaweza kufanya chochote, kwa sababu hino being Mwenyezi Mungu alipoitengeza hii being, roho alipoitia, chakula kilitoka mbinguni. Alipotengeza binadamu kimwili, chakula kilitoka kwenye ardhi. Physical, kiumbe wewe chakula chako kimetoka kwenye ardhi, ule kareti, ule nyama, ule maziwa, ndio wewe upate maprotein wa vitamin. Lakini alipoitia roho, chakula kilitoka mbinguni.
Takbir.
Mwenyezi Mungu asema nini? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Mwenyezi